Dini. Awali ya yote tuko eneo letu la Mwembeni hapa ambalo lina changamoto, ambalo changamoto hilo ilianza tangu mwaka jana kipindi kama hichi, na taarifa rasmi mimi nilipewa na wananchi, lakini baadaye mheshimiwa diwani alinipigia simu asubuhi, kwa sababu kulikuwa kuna watu wanalima huku, wengine wanataka suala la ujenzi. Lakini mgogoro huo kiuhalisia ulishughulikiwa na DC Rahabu, lakini mwisho wa siku haukuisha mpaka hapa tulipo leo. Tuko hapa, lakini naamini kwa neema ya Mungu mwisho wa siku utaisha vizuri. Lakini kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe mama mchungaji atuweke mbele za Mungu, alafu baada ya hapo kwa nafasi yangu nirudishe itifaki kwa mheshimiwa mtendaji wetu wa kata Manyoni.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wakati kama huu Bwana. Sante kwa mchana huu mwema, sante kwa sababu umetupa kibali cha kufika mahali hapa. E Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako watoto wako, Mungu wa rehema. Mazungumzo haya tutakaenda kuyafanya, Mungu wa mbingu na nchi.
Sasa tuwepo yao pamoja na madiwani
Dini, viongozi wote ngazi ya tarafa, kata, mwenyekiti wa kitongoji, wananchi wa Mwembeni, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, naomba nitambulishe viongozi wa serikali na chama ambao wameambatana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunaye mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kemirembe Lwota. Mkuu, naomba upunge mkono. Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Manyoni, Mheshimiwa
Mwembeni oye!
Oye.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, tumeitana leo hapa kwa jambo moja mahususi. Tumepata taarifa ya mgogoro wa hili eneo ofisini kwetu, tukasema tutaitana hapa tuje tuongelee site, tuone jambo gani ambalo linafanyika, ni kitu gani kinaendelea, na nyie wananchi wa maeneo haya husika ambao ndio wahusika wakuu mtusaidie kujua pia ni jambo gani linaendelea, ili sasa tuweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimekuja mimi na mkurugenzi kaimu, kuna watu wa ardhi tuko nao, lakini tuna kamati ya ulinzi, lakini tukaja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pia, kwa sababu ni mwenyekiti wa chama kweli kwa sasa wa wilaya, lakini alishakuwa mwenyekiti wa hichi kitongoji, si ndio eh? Si wote mnamfahamu?
Ndio.
Mwenyekiti oye.
Oye.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kwa ajili ya jambo hilo. Sasa nitamkaribisha ndugu yetu wa ardhi, mtumishi wa ardhi ya hapa Manyoni, ili azungumze nasi, atuambie mpaka sasa ni jambo gani tumefikia, na baada ya hapo tutafanya mazungumzo machache na tutakuja na maamuzi. Kwa baada ya kusema hayo, nani Mpendo, karibu tuweze kuzungumza machache.
Mwembeni safi.
Mchungaji nimeluza mimi, nikamwambia sahihi. Basi utajua siku ya siku nani kaliuza. Kwa hiyo nikafuatilia, nikasubiria, mwisho wa siku saa 12 asubuhi mheshimiwa diwani akanipigia simu kwamba kwenye eneo lako sehemu fulani watu wanakatana mapanga, kuna waliolima, kuna watu ambao wanataka kujenga. Mheshimiwa Mgasa anataka ajenge, akatuma vibarua asubuhi. Basi mimi nikaondoka nyumbani kwangu, ni hapa karibu kwa mguu, nikafika hapa nikakuta wale vijana kweli wanang'oa mti hapo kwenye mahindi ya Mzeringo hapo. Nikauliza nani kawaajiri, wakaniambia Mgasa. Nikamwambia Mgasa namba yake mnayo? Tunayo. Wakanipa namba, nikampigia Mheshimiwa Mgasa. Mgasa akafika hapa, nikamwambia ile eneo ilikuwa kwaje ukalipata? Akaniambia ile eneo mimi nilipata, nimenunua kwa mwanasheria na watu wa ardhi wamekuja hapa wamenihakikishia kwa ni viwanja. Mimi nikamuuliza kiuhalisia unanunaje eneo bila kumshirikisha mwenyekiti wa kitongoji? Akasema hakuna sababu ya kumshirikisha mwenyekiti wa kitongoji, watu niliowashirikisha wanajitosheleza. Nikamwambia basi waondoe hao watu wako walioko hapa mpaka tutakapokuwa tumeutatua huu mgogoro. Basi baada ya hapo mgogoro hapa tukafikia ofisi ya ardhi, mwisho wa siku tukawa tumefikisha kwa Mheshimiwa DC ambaye amestaafu, Mheshimiwa Rahabu. Mwisho wa siku Rama akaambiwa kuanzia sasa hivi kwenye hii halmashauri ya usiku bwana ardhi, lakini pia hao watu wengine wakaambiwa eneo hili hapo libaki kama eneo la wazi, shughuli yoyote isiendelee.
Haya.
Kulima kulima tu. Ndio akawa wanalima hapo. Wamelima na mke wake yule pale anaitwa Stella. Ingawa hakufunga ndoa lakini wamezaa naye watoto, ndio akawa wanalima. Sasa baadaye ndio akawa wameachana. Sasa eneo litarudi wapi? Mwanangu amekufa, mama ndio itarudi kule nyumbani, nitaacha kulichunguza.
Nimekuja kujenga hapa mwaka 2000 huku kote mimi kwa jina naitwa Stella Charles Mnyampala.
Jina.
Pale alikuwepo Mwamteme wakati najenga, na Mwamteme alikuwa anajenga. Yaani huku kote kulikuwa poli. Sana sana ilikuwa nyumba ya Kiama pale ndio nimeikuta. Kina Kitundu wanajenga hapa wamenikuta jikoni. Marehemu mume wangu akasema tufyeke ili eneo tufanye shamba, na ndivyo tulivyofanya. Tulishauriana tukafyeka likawa shamba. Lakini baada ya miaka 10 mbele kupita, nikasikia ardhi wanasema kwamba hili ni open area. Mume wangu akasema hivi, kama ni open area basi sisi tuendelee kulima. Kama ni serikali itakuja itatukuta sisi, kwa sababu tumelitengeneza na ili eneo sisi ndio tumelirekebisha na mpaka sasa hivi tunalima. Hiyo serikali itakapokuja ikisema open area, sisi itatukuta. Tumelima mpaka hivi sasa, mimi nalima na matuta yangu hapo nimeweka, mtu alikuwa analimia. Lakini baada ya miaka kadhaa nikaja nikaambiwa kwamba ili eneo mara sehemu ya open area, mara mboga mboga wataweka watu wa soko, alieleweki mara nasikia WT, alieleweki mara nini. Sasa siku ya siku mama aliuza baadhi ya ploti kama 4 hivi, akawauzia matajiri fulani. Sasa walipoenda kulima, kuna watu ambao niliwagawia kaeneo, waliniomba wakati marehemu bado yuko hai. Mmoja wapo Kitundu mwenyewe alikuja akaniomba eneo, Dr. Lingo alikuja akaniomba eneo, nimemkatia kaeneo kale pale kakulima mboga mboga. Dr. Kitundu nimempa kaeneo kule kote nilikuwa nalima.
Sasa wewe unampa kama nani? Wewe unakuwa unagawa kama nani?
Mimi kwa sababu nilikuwa namiliki eneo na watu wameniomba.
Unamilikije na nini? Una nyaraka au unamilikije?
Nyaraka nilikuwa sina, lakini kwa sababu nimelifyeka linaonekana kama ni langu.
Mimi nilikuwa bibi ya mke ya mwanangu.
Mtu anakuja anaomba alime mboga, nampa alime, kwamba bwana wewe lima. Kama serikali inavyosema kwamba dola kwao, au wanasema sijui ni open area, serikali itakapokuja sitatukuta. Kwa sababu usione kitu kizuri ujue kinatunzwa, kinaundwa, unaona. Kama lingekuwa sio mimi wa kutengeneza hapa, nadhani angetokea hata mtu mwingine tena kulirekebisha, unaona. Sasa badala ya mama kuja kuuza lile eneo, wale watu walionunua wakaja wakaanza kukata mahindi ya watu ambao wale niliowagawia kulima. Ndio kaanza songo mbingo hapo. Kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa National, nikaitwa, tukaenda ardhi, tukaenda baraza la kata, nikapelekwa baraza la kata, tukayazungumza kule, tukasuluhishwa, wakasema kwamba hili eneo limeshachorwa na lina mchoro. Kwa hiyo tukashauriana pale na mama, nikasema sasa kwa kujua na wewe mtoto alitengeneza hapa ambaye ni mtoto wako mume wangu mimi, basi tugawane heka tano nani heka nani maeneo matano matano, ploti tano tano tuseme. Mama akachukua zake 5 ambazo zake 4 alishauza ikabaki moja. Na mimi ambayo nimelitendea haki mpaka sasa hivi lipo ploti zangu 5. Unaona? Basi ndo ikawa hivyo. Kwenda ardhi pale tena inapo ikatokea shida. Ikawa ndo shughuli mara huku na kule mpaka tukafika kwako mkuu. Mimi nafikiri ndo hivyo. Na wananchi wote wanajua kwamba hili eneo ni la kwangu. Japokuwa ni la serikali, lakini ni la kwangu kwa sababu mimi ndo nimeliangalia mpaka sasa hivi serikali inalitambua kwamba hili eneo ni la kwangu. Nimemaliza.
Wananchi wanatambua eneo la kwako japokuwa ni la serikali.
Ndio. Si serikali ndio inasema kwamba hili eneo ni la kwake, lakini wananchi wanajua kwamba hili eneo ni la kwangu mimi.
Nakushukuru.
Miaka 20 kijana wangu amemaliza chuo kikuu, hili eneo bado mimi nalimiliki. Miaka 20 na kitu.
Mheshimiwa DC na viongozi mlioko hapa, mimi nimeingia mwaka 2019 mwisho wa 2020, na kiuhalisia Mheshimiwa DC mimi nilikabidhiwa na mwenyekiti aliyekutangulia mbele yangu mbele ya wananchi. Mchungaji Juma, nimeluza mimi, nikamwambia sahihi, basi utajua siku ya siku nani kaliuza. Kwa hiyo nikafuatilia, nikasubiria, mwisho wa siku saa 12 asubuhi Mheshimiwa diwani akanipigia simu kwamba kwenye eneo lako sehemu fulani watu wanakatana mapanga, kuna waliolima, kuna watu ambao wanataka kujenga. Mheshimiwa Mgasa anataka ajenge, akatuma vibarua asubuhi. Basi mimi nikaondoka nyumbani kwangu, ni hapa karibu kwa mguu, nikafika hapa nikakuta wale vijana kweli wanang'oa mti hapo kwenye mahindi ya Mzee Ringo hapo. Nikauliza nani kawaajiri, wakaniambia Mgasa. Nikamwambia Mgasa namba yake mnayo? Tunayo. Wakanipa namba, nikampigia Mheshimiwa Mgasa.
Mgasa akafika hapa, nikamwambia ile eneo ilikuwa kwaje ukalipata? Akaniambia ile eneo mimi nilipata, nimenunua kwa mwanasheria na watu wa ardhi wamekuja hapa wamenihakikisha kwa ni viwanja. Mimi nikamuuliza kiuhalisia unanunaje eneo bila kumshirikisha mwenyekiti wa kitongoji? Akasema hakuna sababu ya kumshirikisha mwenyekiti wa kitongoji, watu niliowashirikisha wanajitosheleza. Nikamwambia basi waondoe hao watu wako walioko hapa mpaka tutakapokuwa tumeutatua huu mgogoro. Basi baada ya hapo mgogoro hapa tukafikisha ofisi ya ardhi, mwisho wa siku tukawa tumefikisha kwa Mheshimiwa DC ambaye amestaafu, Mheshimiwa Rahabu. Mwisho wa siku Rama akaambiwa kuanzia sasa hivi kwenye hii halmashauri ya usiku bwana ardhi, lakini pia hao watu wengine wakaambiwa eneo hili hapo libaki kama eneo la wazi, shughuli yoyote isiendelee.
Fedha kidogo, nikampatia pesa hiyo kidogo kwa ajili ya kumfidia ile nguvu pamoja na yale mahindi. Baadaye sasa nikawa nimetafuta watu kwa ajili ya kuondoa kile kisiki, eneo libaki wazi, ili sasa niendelee na hiyo shughuli ya ujenzi. Nikiwa nimewatuma wale watu kukata huo mti, pakatokea hilo katazo sasa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mimi namfahamu kwa jina binafsi. Maneno nilikuwa nayasikia kutoka kwa wananchi, unajua yalikuwa hayawezi kuthibitishwa moja kwa moja, kwa sababu ukisikia kutoka kwa yeyote kutoka kwa wakaaji wa ile eneo wanatambua hivyo tu kwamba ni eneo la wazi, lakini ukiwasikiliza wataalamu wa ardhi wao wanakuambia wao ndio wangeweza kudhibitisha ikiwa ni eneo la ardhi ama ni limepangiwa shughuli nyinginezo. Kwa hiyo basi tukawa tumeliacha kwa mtindo huo mpaka pale sasa.
Nianze na maoni yale nilikuwa nayaona. Kwanza nakumbuka sana mchungaji mmoja anaitwa Mgogo. Kuna siku moja alienda Ikulu akamwambia Rais John Joseph Magufuli, serikali yako hizi taasisi hizi hazitutendei haki, kwa maana ukitaka kiwanja unapewa ofa au hati, ukitaka maji unapelekewa, ukitaka kutengeneza barabara unapelekewa. Mwisho wa siku sema bwana, hapa hatufai, bomoa. Hawa walionisababisha mpaka kufikia hapa, mpaka napewa hichi kiwanja naanza kujenga, na wakati mwingine wanapita wananipungia na mkono wakati najenga, alafu leo nakuja tu kubomolewa hivi. Ile lugha ya Mgogo naanza kuielewa kabisa kwamba walikuwa wanamaanisha nini. Moja, kila siku kikicha tunaanza kusikia jambo lingine dhidi ya lingine. Leo hapa tunasikia kuna barua imetoka ardhi ambayo inazungumza juu ya viwanja vitano sijui vya huyu na viwanja vitano vingine vya huyu, kama sijakosea nilivyosikia kwa mwenzetu alikuwa anasema. Wakati huo huo wewe umesimamisha, kwa maana unaendelea kutatua mgogoro wa hili. Sasa mamlaka hayo ya tena ya kutena, wewe unasimamisha unashughulikia mgogoro, alafu huku barua zinatoka tena kama ndio barua kwenda wako, waelekezwe waache kuandikisha masuala ya ardhi, wasubiri kwenda kututetea mahakamani au kwenda kuzungumza mahakamani au vitu vingine. Hili pale ukifika roundabout pale juu pale, maeneo yaliyopitiwa kwa wanasheria, na kwa sababu mwananchi ukishatajua tu nimekwenda kwa mwanasheria, mwananchi kama Jumanne.
Chaya oye! Wananchi oye! Haya, sasa ndugu zangu, kwanza niwashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi huu. Najua mna shughuli nyingi sana za kufanya, si ndio? Lakini tumewaita mkaona muache shughuli zenu ambazo mngeendelea kuzifanya. Mama pale, yule mama mkwe, sijui ndio mkwe, hata kabla sisi hatujasema ya kwetu, wewe mwenyewe umeeleza mbele ya umati huu kwamba mmekuja hapa mkakuta eneo ni pori, si ndio? Mkapasafisha, si ndio? Tuko sawa pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo mlikuja mkakuta eneo pori, kwa sababu ni pori, mkaanza kusafisha, mkaendelea na shughuli za kulima. Yoyote ni mnajitafutia riziki ya chakula, na sisi kama serikali hatujawa na mpango wa eneo hilo kwa muda huo, si ndio? Ndio maana tukawaacha muendelee kulima hivyo mboga mboga, mwingine analima mahindi, mwingine analima sijui mihogo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa mpaka sasa hivi ambapo tunaongea, hakuna mmiliki wa hili eneo tofauti na serikali. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ni huruma ya serikali kuwaacha nyie kuendelea kufanya hizi shughuli. Na kuanzia sasa, pamoja na haya maneno yanayoendelea, sitaruhusu mtu yoyote kulima baada ya haya mazao kuisha. Hakuna mtu yoyote ambaye atalima katika eneo hili. Tunaelewana?
Tunaelewana vizuri? Naomba tuelewane na muitikie ili nijue nafanya mazungumzo pamoja.
Tunasikiliza sana mama.
Sawa eh? Kwa hiyo sisi tumejiridhisha. Na kama kabla hata ya kujiridhisha na kusema haya ambayo tumejiridhisha sisi, nashukuru mama mwenyewe amesema. Umeelewa? Amekuja hapa akakuta eneo pori, akaanza kulifyeka na kulitunza. Tunakushukuru, lakini wewe unatakiwa tushukuru sisi zaidi. Maana tulikuwa tuna uwezo wa kukutoa kuanzia siku ya kwanza, kwa sababu sio eneo lako. Lakini ndio kama ambavyo nimesema, kwa sababu tumeona mnajitafutia riziki ya chakula, tuwaache muendelee ili muweze kupata hivyo vitu vidogo wakati serikali haijapanga matumizi ya eneo hili. Na kiukweli, yani hata katika tu akili ya kawaida huwezi kujifikiria kwa nini eneo hili halijajengwa kwa mazingira yaliyopo, kwa nyumba ambazo zimejengwa kwenye pembezoni mwa eneo hili. Hilo tu dogo unashindwa kujifikiria kwa nini bado liko mpaka leo.
Samahani mkuu,
Usiniingilie.
huku kote kulikuwa njia wamerekebisha sasa hivi tu barabara mkuu.
Naomba unisikilize. Tunaelewana vizuri? Nimekupa nafasi nikakusikiliza wakati mnaongea, si ndio eh? Hakuna mtu ameingilia kati wakati mtu yote anasema. Sasa kwa kifupi, nyie hamna eneo. Mama na mkwe sijui na marehemu, hakuna mwenye eneo.
Kwa hiyo tunadhulumika, si ndio?
Kama utaamua kuita udhulumati, mimi sina tatizo na hilo bibi.
Kwa kweli ni udhulumati. Kwa sababu gani?
Sawa.
Mimi nimekuambia kabisa, kwanza angalia umri wangu kwanza.
Umri sio kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio salama sana. Kwa kifupi, Rama kwanza tunapoongea sasa hivi hayuko tena halmashauri, tumemfukuza kwa sababu ya mambo kama haya. Matukio kama haya kweli ameyafanya. Na mimi nashukuru na nimepokea. Mmetuambia kuhusu ndugu zetu wa ardhi. Malalamiko tunayopata juu yao kweli ni mengi. Sisi sasa kama serikali, hiyo hatua ni nyingine. Tutakwenda kushughulika na hawa wa ardhi. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa matukio mengi ambayo yamekuwa yakifanyika na wao. Sasa hilo ni jambo lingine jipya tofauti. Lakini kwa ishu hii ya leo, Rama amefanya biashara ya uongo akisema kwamba anauziana na bwana Mgasa na kuna bwana mwingine pia naye amenunua eneo ambayo hela hiyo ilipatikana kwa bibi. Bibi sijui umepewa shilingi ngapi na Rama, sidhani kama ndio hizo hizo ambazo waliandikishana hao, sijui. Lakini huyo bwana sasa itabidi mumlipe hela zake.
Tutazipata wapi?
Mimi najuaje mamangu? Mimi sijui.
Tutazipata wapi na eneo ni letu? Kwa hiyo tunadhulumiwa mpaka nguvu zetu tunadhulumiwa, tunadhulumiwa mama.
Hakuna mnachodhulumiwa bibi yangu. Sawa. Kama mtahitaji msaada wetu kama serikali, ili yule bwana aweze kulipwa na yeye haki yake katika hayo mauziano ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo hawa ndugu hawa ambao mmewadanganya, nyinyi mmewadanganya. Kwa kifupi ni kwamba mmewadanganya.
Sisi hatukudanganya, hatukudanganya.
Eneo sio la kwenu.
Sisi tunajua ukiwa unalima eneo lako halijachukuliwa na mtu toka asili unalo, unajua ni mali yako. Sasa leo ndo linakuja kubadilika mama, ha?
Hapana, ulikuwa unajua makosa. Ulichokijua bibi sio sawa.
Hapana, sio kweli.
Sasa tunapozungumza hapa ndio mwisho. Na mimi nawaomba tusijaribiane. Tunaelewana eh? Haya maelezo ambayo nayasema hapa leo kwa utaratibu na upole, naomba tuyasimamie. Hakuna jambo lolote litaendelea hapa baada ya haya mazao kuvunwa. Atakayefanya kinyume na hapa, sasa sisi tutamshughulikia kwa taratibu za kiserikali. Tunaelewana ndugu zangu? Tumeelewana vizuri? Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana nyote ambao mmejitokeza. Bibi na ndugu yako hakuna, hamna eneo. Kwa kifupi ni hivyo. Hayo ambayo mnasema serikali mwanzo ilisema ni open space, ni kweli ilikuwa open space. Serikali imepima housing estate, tunayo hayo mamlaka ya kuamua kufanya chochote ambacho tunataka kufanya. Na kesho tunaweza tukasema hapa ni soko, au tukabadilisha tukasema kituo cha afya au zahanati inakuja hapa. Tunaelewana ndugu zangu? Hayo mamlaka yote tunayo kwenye serikali. Tunaelewana vizuri? Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, niwatakie heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu atujalie tuuone, na Mungu awabariki sana.